Tunawakaribisha tena katika channel ya Kamacha and Mama Gift. So leo niko tu kwa nyumba, ni Jumapili imetulia tu hapa jioni na nikapata mgeni. Niko na mgeni leo, amepotea kwa muda mrefu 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 sana, but leo nimekuwa tu hapa, kanipigia akaniambia tu anataka kuja kutembea. Na yenyewe nilikuwa nimemiss. Nasema akiwa kwangu alikuwa na vurugu vurugu, but nashukuru Mungu leo amekuja na amani, hatisi kunisalimia, na sio mwingine ni dada yangu mpendwa, hako tu hapa. Wacha akawasalimie wenyewe.
Nimeshukuru Kamacha. Nimesikia poa at least leo nimefika hapa. Naona leo ni Sunday umetulia.
Leo nimetulia.
Kuna maneno mingi.
Mimi nimetulia tu. Mimi nikwambia sasa hivi ya mwaka tu kukaa kwa nyumba, ni kukaa tu kwa nyumba, nikitoka tu kwa nyumba labda naenda kazi. So kwa nyumba huwezi nikosa. Za masiku.
Neno. Mimi niko poa.
Mm.
Unajua pia mimi niliokoka.
Ai.
Hata mimi ni kazi imenipoteza poteza huko nje lakini sasa mbona unacheka?
Si kwa mimi ni vibenye tu. Kuokoka ni mzuri si mbaya.
Mimi nimeokoka.
Uliokoka.
We, mimi nimeokoka hata nampenda Mungu.
Mm? Mm.
Na Mungu ndo kila kitu. You know God is everything. Without God you cannot make it.
Mm. It's good to hear that from you. Kama ni naweza sema hakuna jambo yenye haliwezekani kwa Mungu yenyewe.
Amen. Ni ukweli.
Hata mimi kuna wenye hawakutarajia kama anaweza badilika.
Haki.
So pia mimi wache sikuwe mpya kwangu kana kwamba unasema hata wewe umemjua Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Mimi niko poa tu. Ninaendelea tu mzuri. Ni mashughuli tu na kazi tu mingi mingi tu. But all in all mimi niko poa.
Hata naona unaendelea vizuri, uzeeki Kamacha.
Sasa nataka nizeeka aje?
Ha?
Si nimezeeka.
Nakwambia wengine wanaendelea kuzeeka, wewe unarudi kuwa mtoto.
Ai. Mimi mwenye nimezeeka hivi.
Eh? Eh, wapi?
Ai, miaka zimeenda bwana, miaka zimeenda.
Wapi?
Ai.
Wapi? Na vile siku hizi naona ni kupiga tu maluku tu, yani naona hizo vitenge, madera, eh?
Sasa maluku gani? Ni venye.
Na sio unauza nguo mzuri mzuri Kamacha. Eh?
Sasa tu acha tu nikwambie ni Mungu.
Yenyewe Kamacha Mungu alikubariki. Yaani hakuna kazi huwezi fanya.
Ni Mungu, hakuna kazi yenye siwezi fanya. Unajua kazi mtu ni kujitolea.
Ni ukweli.
Na kwa hii dunia usiwahi chagua kazi. Kazi ni kazi. Kazi yote as long as unapata kitu ya kuweka kwa meza, as long as unaweza pata kitu yenye ambayo inaweza kusatisfy kwa maisha yako. Mimi sioni ubaya wa kazi.
Ni ukweli.
Yeah. Kazi ni mzuri na hakuna kazi unaweza anzisha ukose customer.
Ni ukweli.
Hata kama ni kazi gani, utapata tu customer, bora tu upende hiyo kazi.
Ni ukweli.
The more unapenda kazi yako, pia Mungu atajaribu kupea customer juu ataona kwa roho yako unapenda hiyo kazi.
Hiyo kazi.
Na uko smart.
Asante Kamacha nakwambia. We, wacha tu si tafadhali. Hata kwanza nilikuwa nimesema leo wacha nikuje kwako at least uniuzie hata kama ni dera mbili hivi. Unipatie hiyo dera at least nikuwe ndani ya dera.
Hii. Hey.
Pia mimi nisikie vizuri ya.
Hata sitakuuzia, nitakupea tu dera moja tu sasa ufunike mwili kidogo.
Hey, Kamacha. Kwani nimeachilia? Kwani mwili iko wazi? Kwani mwili iko wazi surely?
Hey, unapita kwa barabara utaweka watu temptation.
Gani?
Unajua tu acha tu nikwambie, sisi ndio tunafanyanga watu tunaweka kwa majaribu.
Sasa majaribu ni kitu, hebu niambie nini nawajaribu? Nini hapa yenye nawajaribu? Nawajaribu na nini Kamacha? Kama ni kifua kila mtu ako nao, nini nawajaribu? Eh? Bora roho ni safi.
Haya, haya.
Roho ni safi.
Mwenyewe Mungu anakuja kuangalia mavazi.
Matendo yako ndo inaangaliwa, si mavazi. Mavazi hata unaweza tembea uchi lakini roho ni safi kabisa.
Roho ni safi. Yaani haina shida juu hata tulitukua Mungu tukitoka kwa tumbo ya mamako ilitoka ukiwa uchi.
Nilitoka nikiwa na nguo suti, suti ambayo nilizaliwa na hiyo inaitwa suti. Kamacha inaitwa suti.
Oh, kwa hivyo wewe ukizaliwa ulizaliwa na suti.
Na suti. Hiyo inaitwanga suti, suti yenyewe.
Na sasa
Si kukua uchi. Hiyo ni suti.
We. Hiyo ni kali yenyewe.
Si tafadhali. Na Zawadi yako wapi?
Zawadi ndio huyo hata nasikia anapiga piga tu kelele huko. Nasikia penye kanalialia huko.
Amekuwa kakubwa saa hii.
Ametoka kwa usingizi sasa hivi, acha asumbuane na anti huko. Mimi sitaki stress saa hizi.
Saa hizi amekuwa mkubwa najua.
Ai, saa hizi amekuwa mbaba mkubwa, anakimbia, anacheza ball, sasa anafunzwa kuendesha baiskeli.
Eh.
Amekuwa mkubwa.
Alafu sasa Kamacha.
Hata najua watu wengi wamemiss by the way, watu wamemiss but nitatafuta tu siku. Mtoto wangu alionekana sana kwa mtandao mpaka nikafika wakati nikaona hapana.
Wacha at least umwache kidogo.
Sasa hii nahitaji hata sasa hii mtoto wangu akuwe na privacy. Unajua kwa ile story yenye alionekana story hazikuwa mzuri vile. So sasa nataka at least mtoto wangu akae mbali na mitandao.
Relax kidogo.
Relax kwanza. Si ati hawatamuona, watamuona tu but wacha kwanza at least grow, ajue kujiongelelea, ajue kujieleza. Akiniambia mama, mimi nataka tu pige shoot pamoja hapo, at least nitajua mtoto mwenyewe anataka.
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 Alafu tena zile vurugu kila saa akikuja, mara nyingi ataonekana Albanas kama amekuja kuvuruga. So
Kama cha kwanza umesema Albanas. We, mzee wako wa roho.
Albanas wako.
Hey, hey.
Hey, hey.
Hey, kama cha.
Imagine Albanas tuliwachana.
Huyo mtu si ameparara kaa socks ya mkale.
Oh, acha wewe, wacha zako.
Si amekonda ni kichwa tu ndio imebaki. Yaani hiyo kichwa inaweza muangusha. Guy.
Hey, Albanas imagine yako poa.
We, Kamacha. Yaani wewe ndio ulikuwa unang'arisha Albanas hiyo yote. Wewe ndio ulikuwa unamvalisha.
Kwa nini si yako poa?
Wapi?
Kwani umemwona wapi?
Wapi? Kama na Albanas anavaa mpaka ukala.
Sio okala ni design.
Nilimpata nikasimama nikashtuka.
Ai wewe waache. Acha nikwambie, unaona okala? Akala ni design. Kuna venye mtu anaweza vaa smart ndio vae akala. Noweze.
Mpaka kitambi imeisha.
Ai, kitambi Albanas siwezi isha. Ile nayo.
Kitambi imeisha. Mimi ndio nakwambia mimi nilipatana na Albanas mpaka nikasimama nikashtuka.
Umempata lini?
Nilishtuka. Wewe usijali. Nakwambia mimi napatananga na yeye.
Hmm?
Hmm? So umesema si wako.
Siwezi kataa. Eh, Albanas sasa si wangu mimi.
Eh.
Sasa si wangu.
Eh, lakini Kamacha unajua kutunza mwanaume.
So, usiogope kuniambia.
Unajua kutunza mwanaume. Eh, Kamacha. Enyewe ulikuwa unampikia huyo mwanaume huyo.
Sasa nilikuwa nampenda.
Eh, upishi.
Nilikuwa nampenda.
Eh, Kamacha. Upande wa upishi yenyewe. Eh, ulikuwa umejitahidi.
Unajua, acha nikwambie sweetie, eh?
We. Eh?
Unaona hata ukipenda mtu, as long as umechagua kukaa na mtu fulani, mwanaume unajua mwanaume ni tumbo, kitu ya kwanza.
Mm.
Ukikaa na mwanaume akisha amekula mzuri,
Eh, Kamacha.
acha kucheka.
We, eh.
Si mimi nakwambia, wacha kucheka.
Eh. Mm.
I'm telling you the truth.
Sawa. Mhm.
Mwanaume ni tumbo, kitu ya kwanza.
Mhm.
Mwanaume akishiba, akisha mwanaume umempikia chakula amekula ameshiba.
Ameshiba.
Mwanaume kama hajashiba, by the way unafanya kazi bure. So Albanas ni mtu mwenye at least, unajua mimi na Albanas, acha nikwambie kitu moja. Albanas ni mtu mwenye ambaye alikuwa ananielewa na nilikuwa namuelewa.
Ukweli.
Albanas ni mtu wa jokes. Albanas ni mtu friendly kwa mtu mwenye amemzoea.
Mm.
Na Albanas bado ni mtu wa fujo kwa ule mtu mwenye ambaye amemletea nini? Fujo.
Fujo.
Ni kama tu mimi. Mimi ni friendly na bado mimi ni mtu wa fujo kwa mwenye ameletea nini?
Mhm. Fujo.
Fujo. So kinategemea umekuja kwangu ukikaa namna gani. Ukikuja kama uko humble, lazima mimi nakaa nini? Nita humble. But ukikuja kama uko na vurugu, sasa mimi nitafanya nini? Nitaanza vurugu.
Utavuruga.
So Albanas kwangu ndio tuliwachana, sikatai. But siwezi nikamchukia nikambeba kama adui. Ile kitu yenye tulikata ni uhusiano yangu na yeye upande wa mapenzi. Juu so ulikuwa ndio umetuzoea kama ndio ulikuwa unakuja kwetu ukijua tu utakuja unipata Albanas hapa hapa nini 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 nini.
Ay, sasa anakukata makucha za miguu. Hey.
Hiyo yote alikuanga.
Anakuosha miguu. Hey, Kamacha.
Hiyo yote anakuanga.
Hey. Siku hizi najua unaumia mgongo sana. Na venye Albanas alikuwa anakusumbua hiyo mguu. Hey, Kamacha. We.
Acha kumwaga unga. Hizo stories ziliisha by the way, sitaki hizo story mimi unajua.
Eh. Eh. Eh, lakini najua una miss we.
Ah, wacha tu. Si ati na misi.
Mm?
By the way, acha tu nikwambie, unajua mimi nikiamua kuacha kitu mimi huacha kitu. Na Julia tuachane tu na Albanas, si kwa ubaya, si adui wangu. Hata nikimpata in case kama ako na shida akiniambia nisaidie, nitamsaidia. Na hawezi nipigia simu kama anataka kuniambia kitu nika ignore.
Mm.
Ama kama anataka kumwambia kitu akafanya nini aka ignore. Ile kitu yenye tuliweka mpaka katikati yangu ni upande wa urafiki. But kumaanisha tumekuwa maadui, sasa hatuwezi salimiana, sasa hatuwezi ongeleshana, vitu kama hizo. You know, milima ndio hazikutanangi, lakini yeah, binadamu hukutana, hiyo ni ukweli.
Binadamu lazima wapatane, ni ukweli. Mm.
So vitu zingine sitaki kuongelea upande wa Albanas sana. Huwa sitaki sana kuongelea upande wake. Juu unajua mambo ya watu wawili, unaambiwa kusikia watatu wa kufanya nini? Wa kuingilia. Ndio naona wakati ambapo niliona Mama Gift, nilikuja nikagundua ndoa yake na nikaona niko kimakosa. So ilibidi nikawacha tu na amani.
Amani. Hey. Lakini Kamacha
So kama Mama Gift alikosa kufanya uamuzi wake kurudiana na Albanas, yeye alikuwa sasa ni wa nini ya? But yenye siwezi fanya tena ni makosa kwa sababu alikosa kurudiana, bado mimi nizidi nikiwa wapi?
ni uamuzi yake.
Ati nijifix pale. Hapana. Lazima mimi ninajua kuna mtu mwenye Mungu ameweka pahali wangu specific.
Eh, mgani huyo Kamacha? Mgani, mgani?
Kuna mtu somewhere.
Mgani Kamacha, mgani? Mpaka saa hizi uko hivi lonely Kamacha.
Yeah. Hebu cheki.
Ndoa inakuanga ngumu lakini lazima uvumilie Kamacha.
Nataka tu niangalie.
Penduka naona unaendelea vizuri.
Nataka tu niangalie.
Ha? So unaendelea vizuri nakwambia. Saa hizi Albanas akikuona, atashtuka.
Kabisa. There is someone somewhere
Mhm. Waiting for you.
specific for Kamacha.
Mm.
So, usinde ukiniambia ambia ati Albanas ati oh. Sasa wewe kuna mtu specific mwenye unajua tu anytime utasettle.
Ni kweli lakini sasa huyo specific ako wapi?
Wewe hiyo sikusumbue, mimi ninajua ako. Ikuwe leo kesho, Mungu mwenyewe anajua.
Wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Ah, let me tell you the truth.
Hey, hatujakataa, hatujakataa Kamacha.
Wakati nasikia
Unajua haina haja Kamacha, sikiza, haina haja.
no,
Ama ni pastor anakuambia ukae wako atakuja tu baadaye.
unajua mimi sisikizi sauti ya binadamu.
Yeah.
Pastor hakuna venye anaweza control maisha yangu.
Mm.
Mtu mwenye anaweza control maisha yangu, binadamu hawezi control maisha yangu, but kunaye Mungu juu anaweza fanya nini kuni control. Sasa tangu niwachane na Albanus, sikuli, siishi.
Kukula unakula, unaishi.
So huyo Mungu mwenye ameprovide hizo vitu zote, hata hii ingine bado anaweza fanya nini?
Lakini anaweza provide.
Ata provide, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye achagui.
Mm-hmm. Eh, mi ningependa sana ungekaa na Albanus kidogo ndo at least hiyo wako mwenye anakukujia. Hata at least ukiwa pale umeshikilia Albanus kidogo ndio mwenye anakuja kuliko sasa Kamacha.
Albanus
Unajua ulikuwa umezoea Kamacha kufanyia mpaka massage Kamacha.
sijakataa. Hata sahii masaji bado nitaka kufanyiwa, naweza enda, kuna place specific unaenda unalipa pesa na unafanyiwa masaji.
Ah, hatujakataa. Tunaongelea hiyo ya ndoa, tunaongelea ya ndoa. Ndoa ni ngumu na lazima tuvumilie.
Sasa saa hizi kwenye naelekea ndio mahali pazuri. Wacha hiyo ya Albana, si ilikuwa shadow. Hiyo ilikuwa shadow. Sasa kuna ile yenye Mungu anaenda kunipangia mzuri. Wacha sasa hata masaji. Utakuwa unakuja unapata nakulishwa tu. Nakulishwa tu.
Unapewa mdogo mdogo.
Eh, napewa yani sasa naenda kurudishwa utotoni.
Eh. Hey, hey. Na venye kwangu nakula ugali, ulikuwa unapika ugali na kwa moto mpaka inapoa. Ati Albanus afike ndio mkule. Kamacha.
Yeah.
Kamacha. Kama ungepika ugali kuanzia 6, ukae tu mpaka saa 3 ndio Albanus akuje mkule hiyo ugali.
Unajua acha tu nikwambie, mtu ukiwa na kwa ndoa ni vizuri utayarishange sapa mapema kama ni sapa.
Eh? Eh?
So unajua bwana anafaa kuja kwa nyumba kama ni saa 2. So inafaa by 6. Mi by the way si kwa ubaya. Mimi yenyewe sasa ndio tukule pamoja.
Na mbona nguku kwa unakula? Kwani ulikuwa unangoja Albanus akuje ndio mkule? Kama yaani unakaa tu unasikizia tu harufu ya chakula mpaka Albanus afike.
Sasa hebu nikuulize, wacha tu watu watuambie huko, mtu uko na mzee, tuseme tu kweli, mtu ako na mzee kwa nyumba.
Mm.
Utakulaje chakula peke yako? Sasa lazima ongezee mzee wako akuje mkae chini mkule.
Hatukatai, umepika chakula saa 10, unangoja mzee mpaka saa 3, ugali ishapoa. Na Kamacha hakuwa anakulia sahani nyingine, wako na sahani yao moja.
Si ndio? It was love.
Yeye na mpenzi wake.
Hiyo sasa inaitwa love. It was love. Na sasa kuna shida.
Kama cha.
Yeah, by the way. Hey, unajua tu nikwambie, watu wawili Mungu wafanya mnakuwa kitu kimoja.
Mm. Kimoja.
So makosa ilikuwa wapi?
Mm.
Mimi na Albanus tulikuwa kitu kimoja.
Kimoja. Eh.
So sahani lazima tungeshare moja, hata acha sasa hata sahani, hata chai tulikuwa tunakunywa tu, mmoja akimaliza anaweka chini, mwingine anachukua.
Mwingine anakunywa.
Eh.
Si najua mpaka ulikuwa unaamka saa 10. Na naambia ushaamka uko jikoni natayarisha chai.
Si ndio?
Nakuuliza kama kwani hakunanga usingizi? Ati ni sawa, hayo yote yalipita.
Acha tu iwe, yote pita. Lakini sasa nimekwambia sasa wachana na hiyo ya Albanus.
Ah.
Basi kama nilikuwa naamka saa 10 kutayarisha breakfast kwa mwenye sasa Mungu ananiandalia sasa kukuja, sitaki kujua anakuja lini.
Mm. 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 Mm.
Basi sasa nitakuwa nakuhakikisha saa 9 kamili nikiamka maombi ya saa 9 sitakuwa narudi kulala.
Mm. Na huyo umake sure umetuonyesha tumjue ni yupi.
Hey, nyinyi.
Nani? Sisi nimekwambia Kamacha mimi namtumikia Mungu. Mimi hata ukiniuliza mzee wangu ni mgani? Mzee wangu ako mbali sana. Wapi? Huko juu, mbinguni.
Nako wapi?
Mimi Mungu ndo mzee wangu.
Haya, yeye ni mzee wa kila mtu, hata mimi ni wangu.
Mm.
But nataka pia nipatie mzee wa hapa duniani juu sasa sitaenda mbinguni ndio tukutane na yeye.
Mm.
Yeah, mimi ninahitaji by the way mzee wa hapa duniani.
Mm.
At least nijifeel kama pia mimi.
Hata kama cha nashanga. Kama hii, kama yenyewe umeamua kuishi peke yako saizi bila mtu. Kama chenyewe unaweza vumilia.
Inawezekana, inawezekana.
Unaweza vumilia kama. Na wewe ulikuwa unakaa hivi unaangalia ile mlango sijui mpaka saa ngapi.
Yeah. Inaitwa love.
We?
Sasa nikwambia, unajua ukiwa na mtu mwenye unapenda, lazima kama ulikuwa umemzoea tuseme anaingia kwa nyumba by saa 11, ikifika saa 11 yenyewe kama hujamuona, utapata amani?
Mm. Mm. Uko unapata amani.
Hauwezi pata amani. Sasa lazima ulikuwa unaona lazima nitashinda tu nikiwapigia masimu, mmenionea yeye, nishinde hata mkiwa hapa singe concentrate na nyinyi juu.
Haki. Au si nilikuwa nakuona. Na venye alikuwa anaingia hivi una smile mpaka primola zinaonekana.
Yeah.
Gai Kamacha umekaa mchana wote kama hujasmile.
Haina shida, haina shida. Yote hiyo ilikuwa mapito, but najua kwenye naelekea ndio pazuri zaidi.
Hey, hey. Haya yamepita, haya yamepita. Hata Mungu mwenyewe anasemanga patience pays.
Yeah. Mimi najua nitapata mtu mzuri.
Patience pays. Kabisa.
Yeah, nitapata.
Kama cha. Kama cha utapata mtu mzuri, lakini yule mtu wenyewe mlikuwa mnaelewana na yeye, na mtu wenyewe mlikuwa mnaendanishana na yeye, na mtu wenyewe mlikuwa mnawezana na yeye ni Albanus. Albanus, yani AKA, yani Kamacha. Eh? Eh? Ni sawa.
Ah, hiyo ilikuwa hiyo wakati huo. Sasa ilikuwa by the way, hiyo ilikuwa story ya it was 2020 22.
Mm.
So sasa we are in 2023.
Hiyo yenyewe imeisha. Yenyewe mimi nafurahia Kamacha.
Na 2023 ndio hiyo inaisha nikiwa single.
Yaani uko single and ready to mingle.
For now I'm not ready to mingle.
Mwambie uko single, si umesema sasa tena, umesema yuko ready kumingle na umesema unangoja mtu akuje. So umesema unangoja yule wako, kuna mahali Mungu amemficha. Iko siku atakuletea.
Aki wacha tu aniletee, but naomba hii 2024 at least akuwa amefika.
Aki.
Shida sasa ni ile sitaki nywele ngumu.
Ah, kwa hivyo unataka mchinese hivi, muende hivi.
Sitaki Aha, at least nataka kubadilisha.
Nataka kubadilisha test.
Nataka tu ka nywele ka soft hivi, hata kama katakuwa kawalia, si kabaya vile.
Yaani already ushajiintroduce kwa ufupi, ushatuma ujumbe mfupi, ukafikisha ukasema kwa ufupi ushatuma ujumbe ukasema Kamacha for now ako single na pia anataka nywele soft hivi.
Ai.
So kama chana mambo,
Ay, lakini unajua naweza ambia nywele soft mtu aende aweke chemical.
Ama apake dye hivi.
Anaweza ndaka aweke chemical, alafu apake dye we. Ah, msijali guys, by the way. Tuko tu sisi tunaendelea mzuri.
Ah, mimi yenyewe nimefurahia mimi.
Jobu ikaje huko?
Job iko poa. Job yetu iko poa, ni kung'ang'ana tu juu na chini. Saizi hakuna pesa, unajua tu lazima tujitume. Saizi ni kujituma. Hivyo tu. Tuna mambo.
Ni poa.
Watu wacha leo nikuje juu unajua Sunday ndio ndakupata. Unajua siku hizi unakuanga busy sana. Hata nashangaa kama leo umepata time ya kukaa.
Nakuanga tu busy.
So niko na juu leo ni Sunday.
Nakuanga tu busy tu, kazi tu, kazi tu. Kazi tu, alafu saa zingine kutaka tu kupumzika. Unajua saa the more unajikeep, najitenga na vitu mingi.
Ni ukweli.
So huwa ninatamani na huwa nataka tu nikimaliza kazi yangu nirudi kwa nyumba, shughulika na familia, watoto, kila kitu. Alafu saa kale ka kijana kangu kale ka second born kalitairiwa, sasa hivi kukaa tu kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Namna hivyo tu.
Na maisha inasonga.
Sasa mimi ni mama mzuri.
Wacha.
Sasa mimi ni mama mzuri.
Yaani wewe ni wife material.
I'm not wife to anybody, but
Ah, hauko wife to anybody, but you can be.
Yeah.
You can be.
Lakini already mimi ni wife material by the way.
Ndio, ndio.
Ni venye sijavaa dera saa hii.
Ah, si lazima uvae dera. Kwanza ukiwa ukumbuke venye Albana alikuwa anapenda ukivaa hivi.
Albana sinakwambia wakati ambao alikuwa ananipenda tu.
Alikuwa anakuambia mpenzi wangu nataka kakitovu, nataka kuona kakitovu.
Na hii tumbo kweli. Kwana hey, we. Kitambi ameanza.
Kamacha.
Nimeanza kupata kitambi.
Kamacha. Na kwambia ulikuwa unafika kwa nyumba hata bra huwezi vaa. Yaani siku hizi unashikilia.
Saima.
Naelewa ni kwa nini.
Acha kuitafuta maneno wewe, acha kuitafuta maneno tafadhali.
Kamacha.
Acha kuitafuta maneno. Hizo story nishamalizana nazo kitambo.
Hizo yenyewe zimeisha. Hizo yenyewe zimeisha yenyewe.
Nishamalizana nazo. Sasa hivi wacha tu mimi nikabaki tu. Yaani wacha tu nikwambie tangu hata ni toa Albanas kwa maisha yangu, nasikianga niko na amani.
Nasikia uko free.
Yaani nasikianga niko free. Wacha tu nikwambie hakuna kitu baya kama kubebana na mwanamume wa mtu. Wacha tu nikwambie ndoa za wenyewe ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Jua hujui bibi yako analia nini huko, hujui unaombewa nini huko.
Aki, ni ngumu.
So tangu ni release hiyo kitu, nilisikia tu yani nilitolewa mzigo ingine kubwa ndani yangu, so nikabaki free.
Na ulifanya vizuri.
Sasa hivi nasikianga hata niko sasa hivi niko comfortable hata nikitembea wapi, hata nikitembea wapi, lakini kitambo alikuwa tu mnatembea tu hivi unasema mama mtapatana na bibi yake, ama mtapatana na mtu aenda ambie bibi yake.
Uko yaani umechangamka.
Waweza hata ingia place hata ukunywe juice, ukunywe tu hivi mnaogopa, ama mtapatwa hapo. Yaani unakaa na wasiwasi.
Ulikuwa na wasiwasi.
Lakini saa hizi niko free, hata nikitaka tu kwenda tu pale, hata nizure mpaka wapi. Sina mtu mwenye ambaye nyuma yangu ana complain. Na saa hii hata mtu akinisimamisha mpaka namuulizanga, are you married?
Ndiyo sasa.
Yeah, lazima saa hii nikuyo sitaki si uongo, sasa sitaki kujipata tena kwa mistake ingine, sitaki na sitaki kabisa.
Kamacha.
Hivyo ndio kuko.
Enyewe Mungu ni wa ajabu. We. Huyu Mungu wenyewe ni wa ajabu.
Ah, wacha basi wewe tutayarishe lakini tukule.
Na leo nalala huku Kamacha. Leo naye sisongi. Wacha leo tukue wawili kwa hii nyumba.
Hey!
Leo naye sisongi leo.
Eh?
Leo hata mimi nataka kusikia venye unapikanga zile.
Leo Hmm?
Unajua nimemiss zile mandizi zako, zile mandizi na nyama.
Sasa na umekuja leo tupike labda hii sapa. Leo tupike sapa.
Mandizi na nyama hivi Kamacha.
Lazima nikupikie sasa kakuku na matoke.
Ndiyo sasa.
Nakupikia kuku na matoke. Hata mimi venye leo umekuja kama uko na furaha na amani.
Matoke.
Hey, sasa sijaamini.
Mimi niko na furaha. Ni mimi.
Lakini nasema ulikuja ni kama ulikuwa umetoa loko.
Niko na furaha. Sikuwa nimetoa leo. Mimi hata siku hizi pombe. Mimi pombe yangu ni chai.
Hmm?
Chai tu. Maziwa tu hapo. Mimi siku hizi pombe.
Hmm?
Hata sitaki hata kusikia harufu, naweza sikia hata harufu hata nishtuke. Hata naweza faint.
Hivyo ni vizuri, ni vizuri kama unamaanisha.
Hiyo ni poa.
Sasa tunamaanisha Mimi nasema ukweli.
Lakini mimi nakujua mwisho Mwisho utaniambia Biblia inasema take a small.
Ah, hata unajua hata pale kwa Biblia hata Mungu mwenyewe, nasemi kwa ubaya, alipatia watu wine. Sijui alichange water into wine ama. Unajua ange change water into tea, tungesema sisi ni wabaya. Lakini ndio alichange water into wine. Kwa hata pombe si mbaya. Yeye alipatia hawa watu wake wine. Na wine is part of alcohol. But sweet.
Okay, kwa hivyo pombe ni tamu.
Kwa hivyo pombe ni tamu, hatukatai. Unajua sisi tunafanya zile vitu zilikuwa zinafanywa kitambo. Yaani sisi ni revision. Unashika? Unapata Kamacha? Sisi ni revision, unaona?
Ni Okay.
Kwa hivyo hata Kamacha ukikunywa wine, usiwahi ogopa. Unaona? Unakunywa tu wine wewe ukijua hata pale mbinguni wine ilikuwa inapea.
Kwa hiyo hiyo pombe ilikuwa inapeanwa mbinguni, si hapa duniani.
Hapana, wine.
Wow.
I'll change water into wine. Kama mimi ndo nasema vibaya. Ni water into wine. Ndio hiyo sasa.
Yenyewe najua saizi wewe siwezi nikakushinda maandiko. Unajua hata shetani anajua Biblia kuliko malaika. Kwa hivyo haya tuende tu hivyo sasa, basi tusaidie tuende tu tujue, tuende tafute sapa basi.
Hey. Haina shida
Nikupigie hizo maandizi hapa kwa nyumba hakuna maandizi.
At least.
Twende basi hapo kwa kuna kasoka hapo, twende hapo tuone. Ah, twende tu tufike hapo Mlolongo. Twende tu hapo Mlolongo.
Twende tununue hapo, si ndio?
Twende tukanunua hapo Mlolongo mandizi. So guys, best yangu amekuja kuniwasalimia. Back, stay tuned, like the video, mshare na mcomment pale. We love you.
Kabisa. Na bado niko single.
Ay, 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 ay.
Pia mimi bado niko kwa soko.
Mmesikia?